Godi Yanga.
Mpaka half time 2-2.
Eh?
Mpira una raha sana. Dakika 15 za kwanza.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha wakati mkiwa mmepoteza mchezo?
Kilichonifurahisha ni table. Table. Nani yuko top of the table na mechi zimebakia mbili, ligi kuu ya wanawake nayo kumalizika. Kwa hiyo kwangu ndo kitu ambacho leo kimenipa furaha. Lakini kufungwa ni sehemu ya mchezo kwa sababu Yanga Princess ukiangalia kwenye ile table tuna takriban michezo mitatu tumepoteza plus na zile sare nyingine. Kwa hiyo sio mchezo wa kwanza kupoteza kwa maana kwamba itauma sana, hapana. Kitu ambacho leo kimenileta na kufurahi ni kuiangalia table itakuwaje baada ya dakika 90. Alhamdulillah, baada ya dakika 90 tunaona wapinzani wetu JKT Tanzania, jeshi la kujenga taifa, wameweza kukaa juu ya table, na ile adhima yangu mimi kama Godi Yanga nikiwa mshabiki mwema mwenye mapenzi mema na klabu ya Yanga raha yangu ni kuona madunduko, yani madunduko wakiwa wanakosa makombe yote.
Una enjoy?
Yani hiyo ndo raha yangu, na naiona azima yangu ikielekea kuwa njema zaidi mwishoni mwa msimu huu.
Wataanzia wapi? Maanake wanashiriki makombe mengi sana. La wanawake wanapambania, wamesafiri, wako Morocco, wapo NBC, wapo kule watacheza kwa raha.
Sasa
Unaona wapi sasa kwa macho yako ya moyoni?
yani mimi nikiliangalia jicho langu la moyoni namuona Kolo ni chizi ambaye ana safari ndefu kutwa nzima, alafu jioni hajui nini amevuna. Yani anazunguka we, anazunguka. Unajua Kolo ni taila kabisa ambaye anaweza akaenda Kolo ni taila kabisa ambaye anaweza akatoka Mbezi akaenda Posta na akarudi, lakini hajui Mbezi Posta kafata nini na anarudi Mbezi anafata nini, ili mradi tu giza litaingia na yeye alale basi.
Yeah?
Yani hajui kitu gani anachokitafuta kwa kutwa.
Yaani unamaanisha anafanya kazi bure?
Na maanisha anafanya kazi bure, kwa sababu msimu mzima kwenye timu za wanawake huna kombe, unaenda kwenye timu za wanaume huna kombe, timu za vijana huna kombe. Sasa mafanikio yako msimu huu yanakuwa yapi? Yani maana ya kuwa unashiriki ligi zote hizo.